MCL Digital.
Mimi naitwa Flora Kwilapo. Kwa ujumla nimefurahia hii safari ya kwenda na treni kuelekea Moshi. Mwanzoni nilikuwa naenda na mabasi, lakini nilikuwa naona ni usumbufu kukaa masaa zaidi ya 8, inaleta shida kwenye mgongo. Kwa hiyo nimependa kwa treni kwa sababu ninaweza nikalala na safari inakuwa nzuri.
Tofauti yake ni nini? Kwa sababu katika treni hii unakaa takriban masaa 16, lakini katika basi unasafiri kwa masaa 8.
Tofauti ni kwamba katika treni unakuwa free, yani unaweza ukatembea tembea, lakini ukiwa kwenye basi umekaa tu mpaka sehemu labda ya kushuka kwenda kula chakula au nini, lakini humu na chakula unaweza ukaletewa humu humu au ukatembea ukaenda ukapata chakula ukarudi, unaweza ukakaa, ukiamua unalala, basi inakuwa ni nzuri zaidi.
Naam, jina lako?
Mimi naitwa Maisara Mfinanga.
Unazungumziaje usafiri wa treni?
Usafiri wa treni kwa kweli ni mzuri, tumefurahia kwa sababu ni usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi ulisimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi angalau tunaona kwamba watu wa Moshi tumekumbukwa. Na naona ni usafiri mzuri kwa sababu unapokuwa unasafiri kwa basi mtu unakuwa na wasiwasi, mwendo kasi. Saa ingine hata ukisema jamani driver mbona unatupeleka kasi, hawezi kuwaelewa, ana interest zake za kuwahi. Lakini kwa usafiri wa treni naona kidogo mtu yani unakuwa una uhakika kwamba nitafika. Unaona eh? Hivyo.
Nini kimekufurahisha zaidi katika usafiri huu?
Kilichonifurahisha zaidi ni kwa sababu kwenye usafiri wa treni naweza nikapata nafasi ya yani kuupa mwili mazoezi. Sitokaa muda mrefu sehemu moja, naweza nikamove muda mrefu tu nikatembea kutoka huku mpaka mwisho wa treni mpaka mwanzo wa treni. Lakini vile vile ninapokuwa nimechoka naweza kulala. Mimi nina matatizo ya mgongo. Fanyiwa operation ya mgongo kama mara 2. Kwa hiyo ninapokuwa nimechoka nalala.
Naitwa Zainab Bohari. Kiukweli mimi ndo mara ya kwanza. Lakini nimefurahia mpaka yani natamani miaka yote inayokuja na usafiri. Nisafiri na treni.
Wewe ulikuwa hujawahi kupanda treni kabisa?
Sijawahi hata siku moja. Yaani muda wote na wish tu nifungue madirisha niangalie tu nje.
Kilichokufurahisha ni nini hasa?
Wachangamfu, wakarimu na mazingira mazuri, masafi, ukiingia vyooni kusafi. Yaani shoti kupo vizuri kila kitu.
Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa unatumia usafiri wa basi zaidi?
Nilikuwa napanda basi, alafu bei yao iko cheap.
Kwa kwamba mtu anaweza kusafiri.
Yaani yoyote kama sisi vikapuku ndo kabisa.
Unazungumzaje lakini treni, ujio wa treni hii na fursa za kibiashara kwa wananchi wa kanda ya kaskazini?
Za kibiashara zipo kwa sababu kama hivyo mmeona watu wanaingia wanauza maji. Kama hivyo vyakula. Kama afu huduma ya afya iko vizuri. Kama hivi kichwa nimekisia kinauma, nimeenda nimepewa ushauri, nimepewa dawa kama hii naenda kutumia. Kwa hiyo yani wako vizuri.
Asante sana.
Ila wasikatishe jamani, huduma iendelee tu kwa kweli. Maana watu tunaenda huku Moshi tunapata tabu sana. Wameshatuletea hivi, kwa hiyo sisi maskini kama sisi tunakuwa tupate shida.
Naitwa Tongeni Mzava, ni mkazi wa Arusha. Leo hii nafurahia fursa ya kusafiri ndani ya treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro. Kwa kweli fursa hii kwetu ni furaha na inatuongezea kipato, kwa maana kwamba sasa badala ya kulala usiku singizi, lakini sasa tutalala kwa kutembea, kwa kuongeza siku ya kufanya kazi. Na maana mimi leo nimetoka Dar es Salaam kufanya biashara zangu, naondoka usiku, asubuhi nikifika nafika nafanya shughuli zangu. Nitafanya biashara zangu kama kawaida. Lakini pia imetupunguzia matumizi ambayo ya kulala Dar es Salaam hoteli na kuamka asubuhi kwenda kupanda basi. Alafu kingine ambacho tuna enjoy katika treni hii, tuko free wakati wote, unaweza kwenda maliwatoni, unaweza ukatafuta chakula ukapata kwa wakati, unaweza kuna vyumba vya kulala ukalala. Kwa hiyo katika hali ya usafiri ambao ni bora zaidi, huu uko salama na ni bora zaidi katika usafiri ambao tunaohitaji katika Tanzania yetu. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu kwa Magufuli kwa kazi aliyoifanya, kwamba akisema neno linatekelezeka. Kwa hiyo tunafurahia huduma hii ambayo tunaipata. Tunaomba iboreshwe kwa sehemu chache ambazo kama za tiketi, badala ya kukaa lisali moja kusubiri tiketi, Basi mtu akienda kwa wakati apate kwa wakati, aende kufanya shughuli nyingine.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hii ndio buffet katika treni ya kwanza ya abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Watu wakiwa wamekaa hapa wanakula, wanakunywa na kufurahi na wanatoa maoni mbalimbali kuhusu furaha walionayo baada ya kuanza kwa usafiri huu wa treni. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kila mtu anafanya yake katika buffet hapa. Nani jina?
Dorin.
Dorin nani?
Limo.
Unauzungumziaje usafiri wa treni?
Ni mzuri kwa kweli.
Yeah, nini kimekufurahisha zaidi?
Yeah. Nimeenjoy kwa sababu mtu unakuwa free, alafu unaweza ku move, unaenda sehemu moja kwenda nyingine ya.
Ni mara yako ya kwanza kupanda treni?
Yeah, ndo mara yangu ya kwanza.
Hujawahi kupanda kabisa? Kwa hiyo umesikia inaanza leo ukaamua ukate tiketi.
Sijawahi. Nikaamua.
Okay. Nani jina?
Si ya makundi.
Unazungumziaje?
Yani ni raha sana. Ambao wanaotegemea kupanda mabasi wasipande, wapande tu treni. Wataenjoy.
Nini kimekufurahisha sana?
Yani ndo kwanza mara yangu ya kwanza kupanda na enjoy, huduma zote zipo. Hamna usumbufu wote. Una relax tu. Yani hapa bia kama zote.
Safi, mambo. Naitwa Jamila Biro. Jamila Biro. Imenifurahisha vitu vingi. Kwa nakuwa kwanza kama mtalii, pili yani nakuwa niko huru. Chochote naweza kukifanya, kula, kunywa, kuenda washroom, yani sio ile kupata tabu, yani unaenda safari huku unakuwa kama vile una amani. Lakini hii niko huru. Yani na leo Ijumaa nahisi kama vile na ni weekend yangu ndio imeanzia kwenye train.
Naam, mpenzi wa MCL Digital, tulipita kule ukaona watu wakiwa wanapata misosi na kufurahi kwa namna moja au nyingine, lakini hapa sasa ndio inapotoka hiyo misosi yenyewe. Kama mnavyoona wataalamu pale wakifanya mambo ili kuweza kuwapatia abiria wa treni hii ambayo leo imeanza kutoa safari zake baada ya kupita miaka 25.
Subscribe MCL Digital.